Well, leo tunataka tuwaletee evidence kwa nini tuliwaambia RAV4 ndio gari ya kwanza nayo maisha. I mean, tukiwaambiaga tu kwamba kama ndo gari yako ya kwanza unataka kuanza maisha, anza na RAV4 ndugu yangu. Hata kama una kipiru cha kuwa na Benz sijui Audi, kausha. Anza na RAV4. Tunawaambiaga huu ni ushauri wa bure kabisa, yani ambayo ni okay, actually tunacharge hela, lakini leo tunawaambia bure kabisa. Sasa leo tunataka tuwape proof ya kwa nini tunawaambia RAV4 ndio gari ya kwanza na maisha. Hapa tulipo tuna RAV4 ya mwaka 2010 almaarufu kama Miss Tanzania, na hii sehemu tuliopo hapa ni Ngorongoro Crater, na hii RAV4 nayo ipo hapa hapa Ngorongoro Crater, ipo na sisi. Tulikuwa tunataka tuonyeshe kwamba hii ni RAV4 ambayo ni very basic, hatujafanya modifications zozote kwenye hii gari zaidi ya kuweka skid plate chini kutoka kwenye radiator all the way mpaka kwenye gearbox, basi kwa ajili ya kuprotect hizo sehemu ambazo ni vital components za chini, kwa sababu one of the reasons ni kwamba hii gari hata tujainyanyua juu, ina run on 17 inch tires ambazo ni kuna historia yake. Ukiangalia mbele sasa hivi kuna hii ni off road, alafu nyuma kuna all terrain. Sasa tumekuwa tumetoka, tumeshasafiri nao mpaka dakika tumesafiri karibu kilomita 2300 na hii gari. Tumetoka Dar es Salaam na Dodoma, Dodoma Tabora, Mpanda, tukaingia off road kwenda Kigoma, tukaja mpaka Bukoba, tukaja Mwanza, Mwanza tumeingia Serengeti, sasa hivi tuko Ngorongoro, ambapo kutoka Serengeti mpaka Ngorongoro mpaka hapa tulipo kuna umbali wa kilomita kama, kulikuwa kuna zile kilomita ngapi? 120 za siku ya kwanza, alafu kulikuwa kuna kilomita kama 140 za jana. Kwa kuna kama kilomita kama 260 ambazo za rough road ambazo sasa imeshatembea. And to be fair, barabara ni mbaya. Yani tumeendesha kwenye barabara, yani tumeendesha kwenye barabara nyingi sana tangu tumeweza kufanya off road. Kuna barabara mbaya zipo, lakini by far ya jana ni mbovu kuliko maelezo yote. Yani ndugu zangu mnaendesha gari za tour, tunawaelewa kwa nini mkipataga hela mnatumbua. Yani kutafuta hela kwa staili ile kwenye barabara zile, hata kama uko na cruiser. Imagine tulikuta cruiser imekufa, yani kuna cruiser imetelekezwa kule porini, imeachwa. Lakini RAV4 imeprevail na ilikuwa inapeleka moto vibaya mno to a point mpaka madereva wa cruiser wenyewe wanauliza like, oya, why, like kwa nini? Yani kwa nini unafanya na hii gari? Lakini my point is hizi ni gari ngumu kinoma, kwa sababu mpaka dakika hii kuna vitu kadhaa ambavyo vime break. Sasa tunataka tuende kwenye list ya vitu ambavyo vime break kitu kimoja kimoja, sawa? Kwanza kabisa unaona bumper obvious lishalegea, rasta ni nyingi. Ukija kuangalia hapa utagundua kwenye taa kuna shimo. Hili ni jiwe hili. Nafikiri kama sio jiwe la kutoka kwenye Hilux ambayo ilikuwa mbele, ilirusha jiwe ikapasua. Hiki hapa ilikuwa kipo muda wote. Ukija kwa upande wa huku unaona kabisa bumper na yenyewe. Sasa hii hapa ilikuwa ni ajali ya Dodoma ambayo inakuja kuonekana hadi huku. Ukija kuangalia huku umeona kuna upande ambao umepasuka hapa, ni kwa sababu tulijigonga kwenye lori tulipokuwa tunaingia Dodoma. Sawa? Lakini ngoja nionyeshe kitu, ngoja nifungue engine. Engine ya gari. Yeah. Unaona engine yake? Kama engine ya kwenye Harrier 2YZ, engine ya Vanguard ile ni CC 2400. Hakuna modifications zozote. Ka engine ndo kwa kitu pekee ambako hakajafeli wala kutuletea drama zozote, except inawasha taa check engine. And the reason inawasha taa check engine ni sababu feni moja haifungui. Kwa hiyo literally tumekuwa tunasafiri safari nzima na feni moja inapoza, and it's perfect. And temperature muda wote iko nusu, tunafika mpaka asilimia 20 vizuri kabisa. Lakini cha quick fix kwa sababu ni kubadilisha tu feni, all goes back to normal. Sawa. Ukitoa hicho, kila kitu kingine kwenye engine kinafanya kazi vizuri kabisa. AC inafanya kazi proper kabisa, power ipo, brake zipo za kutosha, ABS inafanya kazi despite ya taa moja kuwa imewaka ya mguu wa nyuma, lakini Function yake bado kwenye miguu ya mbele iko vizuri kabisa. Sawa. Sasa haya ndo magari ambayo Watanzania sisi yanatufaa sasa. Yaani ndo magari ambayo yani sisi wenyewe tumekuja huku porini huku. Watu wanashangaa sasa, hii gari imefika hadi huku, ina roho ngumu, ina four wheel. I'm like no. Navuta mbele. Ni umakini tu wa dereva. Sawa. Kwa hiyo ni kwenye engine. Kwenye gearbox, of course ni gearbox ya pili sasa. Gearbox ya kwanza ilishakufa. Ilifia Dodoma. Tukabadilisha gearbox nyingine tukaweka. Lakini kichwa gearbox ya kwanza ilikuwa ni oil. Kuna uzembe ulifanyika. Mtabidi muangalie full story kujua ni nini kilifanyika. Lakini anyway, tuna run gearbox ambayo sasa hivi ni iko na oil nzuri kabisa kutoka Liqui Moly. Tulipewa na kina Molas. Inapiga kazi fresh kabisa mpaka dakika hii. Sawa. Other than that, kila kitu kingine kiko fresh, all the electronics zinafanya kazi vizuri, wiper, taa zinafanya kazi fresh kabisa. Tukija sasa kwenye matairi, well, mpaka dakika hii tumeshabadilisha tairi mbili. And the reason tumebadilisha tairi mbili kwa sababu tairi ya kwanza ilichanika tulipotoka Ndabaka kwenda Saranero, si ndio? Saranero. Kuna jiwe nafikiri lilipiga kwenye tairi na imepasukia, tumeshafika camp kabisa. Tairi unaona kwamba tairi imepasuka. So we had to ditch that. Tukaweka tairi nyingine ya spare ambayo tumeenda nayo jana, tukafika Nabi na yenyewe imeenda. Ikabidi tufunge tairi ya tatu. Hii hapa. Kwa currently sasa hivi hatuna spare tire, maana tumeweza spare tire zote. Kwa tunaona on hii spare tire tunaenda nayo mpaka tufike Karatu. Karatu nafikiri tutanunua tairi nyingine za kubeba kwa ajili ya kwenda nazo Karatu. Bottom line ni kwamba pia kwenye huu mguu sawa, gari bado inatembea, hakuna vitu vikubwa ambavyo vimeharibika, ambao na yenyewe sio suspension za kwa ajili ya rough road, lakini kwa gari kadogo ambako sio kazito ina perform vizuri tu. Ukikutana na rasta wewe unahakikisha umepunguza zako upepo vizuri kabisa kwenye tairi. Kama sisi tairi za mbele zilikuwa zina mbele tulikuwa tumeweka 30, nyuma tulikuwa tumeweka ngapi? Ilikuwa 35, lakini tukashusha mbele ikaja mpaka 25, nyuma tukapeleka mpaka 30. Kwa at least kidogo rasta tukawa tuzisikii. Tulikuwa tunazisikia lakini tukawa kidogo tu hatuzisikii, lakini I can assure you kwamba kilicho katika huko chini ni bushi tu za kawaida kawaida. Hakuna any major component, top mounting zote ni nzima ukiangalia juu. Na kama top ni nzima, that means shock up obviously itakuwa ni nzima. Umeona? Tukija huku nyuma unaona kabisa rangi yetu imeshachuruzika churuzika, ni kawaida kabisa. Ilikuwa inategemea hicho kitu kutokea. Na maisha yetu ya ndani sasa ndo kama hivi sasa. Haya ndo maisha ya RAV4 ndani jinsi yalivyo. Hapa kuna begi hapa. Hapo begi na drone. Sawa. Kuna spana hii hapa namba 17 ambayo jana tumewasaidia watu walikuwa na Land Rover. Haya sasa msikie ni kitu. Watu walikuwa na Land Rover jana bwana. Land Rover na Land Cruiser zilikuwa ziko kwenye convoy moja. Land Rover ikafa. Baada ya Land Rover kufa, Cruiser na yenyewe ikasimama nyuma yao kwa jaribu kuwasaidia Land Rover, Cruiser na yenyewe ikafa. Na wakawa na shida na spana namba 17 kuweza kusolve tatizo lao la kwenye Land Rover. Na kwa bahati nzuri sisi tukawa tumepita kuwasaidia, tulikuwa tunapita hiyo njia kwa tukawasaidia. It made us feel so good, tulijisikia vizuri kinoma kusaidia watu ambao huku ndo maisha yao ya kila siku wanaishi, lakini sisi wapitaji tukawasaidia na spana hii hapa. Kwa hiyo hii inakaa hapa kwa dereva kama lucky charm. Hizi headrest huwa tunatoa kwa sababu ya view. Lakini pretty much kila kitu kipo humu ndani. Unaona? Haya. Kija huku nyuma sasa ndo chaos ni kubwa zaidi, vitu ni vingi, vinywaji, inverter, charger zote zinakaa huku nyuma. Mizigo yetu inakaa kule nyuma kwenye buti, ngoja nikuonyeshe. Mind you, kumbuka usije ukafikia tumebeba mizigo mingi. Hii gari kumbuka bado inatumia CVT ambayo tushaambia ni gearbox ya kishenzi. Kwa hiyo mizigo lazima uzingatie, usije ukabeba mizigo mingi sana, sababu utaua gearbox. Kwa mizigo yetu it's fairly light. Tuna mizigo ya kawaida tu, mabegi ya nguo na nini. Mizigo mingi inabebwa kwenye Hilux. So sasa tumeshawaambia watu kwamba RAV4 ni gari ngumu, inaweza kafika mpaka huku tuliko Ngorongoro, sijui Serengeti, kiroho safi. Bei zianze kupanda sasa hizi gari. Cheers.